Old son was allegedly shot and killed by a police officer at Kiandai Shopping Center in Gichugu. Eyewitnesses report that the young man was playing pool with other youth on Saturday evening when police officers stormed the area. They say everyone scattered for safety but later heard gunshots. They realized one person was missing only to find his body at Kerugoya Hospital mortuary with gunshot wounds.
Alipita penye nafanyianga kazi, akaniambia kumenyesha sana, nataka nichukue gumboot alikuwa ameacha, niende nikatafute kibarua na pale nipewe kazi ya kujenga. Juu mvua imenyesha na pikipiki haina kazi, wacha niende nikatafute, hata kama nitapata 500, hiyo imenitosha kwa hiyo siku.
Taka tu justice, hakuna kitu ingine, kwa sababu mtu sio mnyama na hakuna kitu ya mtu ameiba na alikuwa tu anajitafutia.
And we would want a public inquest into this. We have people, eyewitnesses, and we know there were attempts to even remove the bullet from the chest so that they can cover up.
I'm asking watu ya bodaboda na watu ya soko. Mnasemanga kwa mwingine kumegongwa, kwako hakutaifikiwa, kwako kumefikiwa. Huyu kijana si dynasty, huyu kijana si bilionea, amepatwa akililia haki yake na mete akijenga soko yake. Mkubali tutokee, tuende kwa barabara, tuitishe inquest na tuseme tunataka haki ya huyu kijana.